Twende wote. Hey, hallelujah. Hey. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Mengine sijui, ila ili Bwana nimejua umenitendea. Bwana Yesu, wewe Yesu, wengine sijui, we Bwana, sema tena, Bwana, Bwana Yesu, wewe Yesu, mengine sijui, we Bwana, we Bwana, Bwana Yesu, Mwokozi ya Yesu, wengine sijui, we Bwana, we Bwana, Bwana Yesu, Yesu, Mwokozi ya Yesu, mengine sijui, we Bwana, haleluya, twende wote. Haleluya, twende.
Nimeomba mengi, umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilolitenda. Wale wengine kenda, mimi sijui, ila nachojua kwangu umetenda. Mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Mimi ni Msamaria tu, mtu wa makabila mengine, wala sikustahili haya ulionitendea. Wengine sijui wanaona nini, ila mimi Bwana ninauona wema wa ajabu.
Wenye ukoma tulikuwa 10, na neno lako alikufanya makosa. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Wenye dhambi.
Look who we are, we are the dreamers. We make it happen, 'cause we believe it. Look who we are, we are the dreamers. We make it happen, 'cause we can see it. Here's to the ones that keep the passion. Respect, oh yeah. Here's to the ones that can't imagine. Respect, oh yeah. Gather round now, look at me. Respect and love, the only way. If you wanna come, come with me.
Believe it. Look who we are. We are the dreamers. We make it happen. 'Cause we can see it. Here's to the ones that keep the passion. Respect. Oh yeah. Here's to the ones that can't imagine. Respect. Oh yeah. Look who we are. We are the dreamers. We make it happen. 'Cause we believe it. Look who we are. We are the dreamers. We make it.
Wapi vigelegele?
Amejibu maombi, huyu Yesu amejibu haja ya moyo. Amejibu maombi.
No matter where you go, remember the road that will lead you home.
Uwanita.
No matter where you go, remember the road that will lead you home.
Uwanita.
That will lead you home. That will lead you home. Remember the road that will lead you home.
Uwanita. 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 Uwanita.
Remember the road that will lead you home.
The Melanin Queen. Sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu, sisi ndo wale tuliobarikiwa na Baba. Sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu, sisi ndo wale tuliobarikiwa na Baba. Sina hela, Pesa, sina doo, sina nyumba, sina gari, sina hoo. Kila kukikucha minawaza kesho, napiga moyo konde, nitafika oh. Piga moyo konde, wakati wa Mungu, wakati sahihi. Piga moyo konde, wakati wa Baba, wakati sahihi. Sisi ni wale, sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu, sisi ndo wale tuliobarikiwa na Baba, sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu, sisi ndo wale tuliobarikiwa na Baba. Jana niliumwa nikadhani nitakufa, leo niko fiti, ukinicheki nadundika. Nilipoachishwa kazi walidhani nitasota, leo niko juu ile kibosi nadundika. Kama unaamini umesaidiwa na Mungu, piga kelele, kelele moja, kelele mbili. Hey. Kama unaamini umesaidiwa na Mungu, piga kelele, kelele moja, kelele mbili. Sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu, sisi ndo wale tuliobarikiwa na Baba, sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu, sisi ndo wale tuliobarikiwa na Baba.
Shining. Very wonderful. Congratulations. Congratulations. Sister, tuletee kiti. Things are very nice, I can
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Karibuni wapendwa wana familia ya Mungu, tukamshukuru Mungu kwa adhimisho la misa takatifu tunaposherehekea kwa furaha kubwa matunda ya Mungu katika taasisi hii ya masomo na mafunzo ya TUMSIME. Mkurugenzi na wote wanaofanya kazi katika taasisi hii, kumshukuru Mungu kwa mengi ambayo amewakirimia sasa miaka 10 tangu kuanzishwa kwa shule hii, kwa taasisi hii. Tumshukuru Mungu, tumpigie makofi ya kumshukuru kwa haya aliyotufanyia. Tunapomshukuru Mungu kwa miaka 10 hiyo na matunda aliyotujalia, ni pamoja pia na matunda ya wapendwa wetu hawa ambao ni magraduates wanahitimu, wengine wanahitimu top class kwenda darasa la kwanza, na wengine wahitimu wa darasa la saba ambao wa top class wapo 39. Tunyoshe mikono wa top class. Tunaohitimu top class wapo 39 na hawa magraduates wa darasa la saba ambao wapo 24. Nasi tunyoshe mikono. Hawa hapo. Basi tumshukuru Mungu kwa mengi, matunda mengi anayotukirimia kila mwaka, kila siku, kila dakika, kila sekunde. Tuwe watu wa shukrani, tuwe watu wa kuomba, ili yote tunayoyatamani kama tukavyosikia katika maandiko matakatifu tuyaweze yote, kwa sababu tunaye anayetutia nguvu. Si nguvu zetu, si akili zetu, bali yeye Mungu ambaye ametuumba na kutupatia mema haya anazidi kutukirimia wingi wa baraka zake. Tuiombee taasisi yetu amani, upendo, uelewano, mshikamano na mafanikio ya kimasomo na shughuli zote zinazofanyika katika mazingira haya. Tuwaombee wanafunzi wetu wote, tuwaombee wazazi, wakufunzi yaani walimu na wote wafanyakazi ambao wanafanya kazi zao katika taasisi hii ya TUMSIME. Mungu azidi kuwakirimia wingi wa baraka zake, walinde viongozi wetu, mkurugenzi na Mrs. mkurugenzi ambaye sasa pia tunamuita sisi tunamjua kama Mama Wawata, waendelee kufanikisha shughuli zao za kimaendeleo. Afya njema ya mwili na roho, na Mungu awaepushe na ajali zote. Tukiwa na nia hizo na nia tulizonazo binafsi, tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 25 aya ya 6 hadi aya ya 10. Katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya vinono iliyokaa juu ya urojo wake, karamu ya vinono iliyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojo wake, iliyochujwa sana. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa stara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote. Maana Bwana amenena hayo. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngojea atusaidie, ndiye Bwana tuliyemngoja. Na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Kwa maana mkono wa Bwana utatulia katika mlima huu. Neno la Bwana.
Filipi sura ya 4 mstari wa 12 hadi wa 14. Ndugu zangu, najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Sasa atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele. Amina. Neno la Bwana.
Sura ya 6 aya ya 60 hadi ya 71. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, na ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo, akawaambia, Je, neno hili limewakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huku alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nawaambia ya kuwa hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale tenashara, Je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Yesu akawajibu, Je, mimi sikuwachagua ninyi tenashara, na mmoja wenu ni Shetani? Alimnenea Yuda mwana wa Simoni Iskariote, maana huyo ndiye atakayemsaliti, naye ni mmojawapo wa wale tenashara. Neno la Bwana. Jubilei maana yake nini? Jubilei Jubilei maana yake nini? Jubilei maana yake shangwe. Cheleko cheleko pia furaha, ndelemo vifijo na vigelegele, hivyo tumsifu Yesu Mwokozi. Cheleko cheleko pia furaha, ndelemo vifijo na vigelegele, hivyo tumsifu Yesu Mwokozi. Tunapoadhimisha jubilei ya miaka hii 10, tutambue kuwa ndiye Mungu wetu katujalia. Jubilei maana yake nini? Jubilei maana yake shangwe. Jubilei maana yake nini? Jubilei maana yake shangwe. Cheleko cheleko pia furaha, ndelemo vifijo na vigelegele, hivyo tumsifu Yesu Mwokozi. Cheleko cheleko pia furaha, ndelemo vifijo na vigelegele, hivyo tumsifu Yesu Mwokozi. Kristu tumaini letu, Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ndiyo asili yake. Wow. Tumekuja kwa ajili ya jubilei. Tumekuja kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Tumekuja kwa ajili ya kumwambia Mungu asante, kama shule yetu, taasisi yetu ilivyopewa jina. Shule yetu inaitwaje? Kwa Kiswahili? Kwa Kiingereza? Yes. Yeah. Kumbe tumekuja kufanya nini? Kushukuru. Tunamshukuru nani? Sababu jina ni Tumsime nani? Na maana hapo kuna mtu tumsime, sio tukisime au tuvisime, ni tum nani? Hapo kuna umoja, katika tumsime kuna umoja, si ndio? Wale waliojifunza umoja na wingi, hapo ni tum, si tuwa. Tumsime nani? Mungu. Tumekuja kufanya jubilei ya miaka 10 na graduation ya watoto wetu top class pamoja na graduates wa standard 7, kumshukuru Mungu kama shule yetu jina lake linavyoimarisha. Nilikuwa nateta na mwalimu na mkurugenzi kabla ya adhimisho la misa takatifu, akanidokeza kidogo yale yaliyojiri na yanayoendelea katika taasisi hii ya Tumsime. Wakati ananisimulia kidogo nikakumbuka kwenye barabara ya kuelekea Mtukula kuna sehemu inaitwa Mwanzo Mgumu. Nadhani wengi tunapafahamu. Na waliita Mwanzo Mgumu kwa sababu nadhani wanasema kuna baba mmoja alikuwa amejenga kioski hapo akiita Mwanzo Mgumu kioski. Kwa hiyo mara nyingi kwanza kunakuwa kugumu. Lakini huo ugumu wetu wa kwanza tunapomkabidhi Mwenyezi Mungu kwa kuomba, kwa kusali, kama tulivyomsikia Mtume Paulo anawaandikia watu wa Filipi, anawaambia Ndugu zangu, najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yote na katika mambo yote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Ndio safari ya maisha hii. Kuna wakati tunashiba, kuna wakati tunaona njaa, kuna wakati tunakuwa na vingi, kuna wakati tunapungukiwa. Lakini hakuishia hapo, akasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Waraka kwa Wafilipi sura ya 4 aya 12 hadi ya 14 na ya 19 hadi ya 20. Tunayaweza mambo yote kwa sababu tunaye anayetutia nguvu. Leo hii tunao graduates wa darasa la 7 ambao wameanza darasa la kwanza na viboko na umande na mshike mshike ya shule, lakini leo hii wako standard 7 towards form 1. Is it? Nadhani ni mchezo. Haya, mpongeze rafiki yako vijana, hongera kwa kufikia hatua hii. Pongeza rafiki yako. Lakini tunapowapongeza hawa graduates wa darasa la 7, tusiwasahau top class. Mimi mwanzo wakati mkurugenzi anasimulia nidhani top class ni wale ambao ndo no class ahead hapa. Kumbe top class ni wale ambao, kwa hiyo kuna furaha mpaka umechaguliwa jina la top class. Yes, ndio top class eh? Si ndio eh? And now you are graduating to standard 1 eh? Si ndio? Si ndio mkurugenzi? Eh. Kwa hiyo nenyewe ni furaha. Unaona ni step by step, step by, mwambie jirani yako maisha ni step by step. Leo top class, kesho darasa la kwanza, leo darasa la 7, kesho form 1. Leo la kati anapata wazo la kuitengeneza hii TUMSIME. Akiwa na wazo hilo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, alianza na madarasa mawili pamoja na wanafunzi wawili. Sasa nikawa najiuliza sijui kila mwanafunzi alikuwa na darasa lake, maana alikuwa ni wanafunzi wawili na madarasa yakawa yamejengwa mawili. Lakini maisha ni step by step, hatua kwa hatua. Sasa kama maisha ni hatua kwa hatua, mwambie rafiki yako, jirani yako, maisha usiharakie maisha. Ukiharakia maisha utayakosea. Nataka muda mwingine wote tunafahamu ngazi, si ndio? Wote tunafahamu ngazi za kupandia wakati tunajenga, hakuna vitu ambavyo viko juu, pengine ngazi, si ndio? Zimewekewa nini? Hata ngazi za majengo, stairs zile. Kuna step ya kwanza inafuata, inafuata, inafuata. Kwa hiyo hamna haja ya kurukia nini? Ngazi. Kama unamtumainia Mwenyezi Mungu na unamwambia unaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, hauna haja ya kurukia ngazi. Kubali twende step by step. Tunawapongeza wana TUMSIME kwa kufikia miaka 10. Maisha yanaendelea kuwa ni step by step. Miaka 10. Katika huo mwanzo wa madarasa mawili na wanafunzi wawili, baadaye wakapatikana wanafunzi wengine wawili, wakawa wanafunzi wanne. Lakini mpaka leo tunao wanafunzi wa kutosha, majengo ya kutosha, taasisi inapendeza, na kila mmoja anapo sikia anaenda TUMSIME au na mtoto wake anapeleka TUMSIME, anavutiwa kwa sababu ya elimu inayotolewa, malezi yaliyopo, wakufunzi na walelewa walio katika mazingira haya. Ndio maana tumeanza kuadhimisha misa takatifu katika jubilei hii kumshukuru Mungu. Tumekuja kushukuru kwa sababu yeye ndiye ametuwezesha tukayaweza haya mambo. Sasa kama Mungu anatuwezesha kuyafanya haya tunayoyafanya, sisi tufanye nini? La kwanza, tushirikiane. Tupo kama wakufunzi pamoja na wanafunzi. Jambo la kwanza ambalo litatukipu pamoja united na kwa ajili ya kutuletea mafanikio, lazima we are to work as the team. Wakufunzi kwa wanafunzi, kila mmoja kutimiza wajibu wake katika ngazi yake pasipo kurukia ngazi. Lazima tutembee kama timu, ndiko kushirikiana darasani, katika mazingira, ufundishaji, administration nzima, Lazima twende katika mshikamano huo wa kushirikiana, tutembee kama timu. Katika kutembea kama timu na kufanya kazi kwa ushirikiano, tutimize wajibu wetu, kila mmoja na wajibu wake mbalimbali. Kuna wanaodili na usafi, kuna wanaofanya kufundisha, kuna wote, kila mmoja atimize wajibu wake. Na tukifanya hivyo tunaendelea kuiletea matunda yaliyo bora taasisi yetu na shule yetu ya TUMSIME. Hata wale ambao wanaona watoto waliohitimu au wanaosoma kwa maadili walionayo katika shule hii, tunaendelea kuitangaza TUMSIME. Ndio mafanikio yetu, na sisi tunafurahi hivyo, na wazazi wanafurahi hivyo, na sisi ambao tunasoma au tunafanya kazi katika mazingira yetu tunajisikia watu kuwa na amani na utulivu na furaha. Basi kama jina la shule yetu inaitwa TUMSIME, tunaalikwa kabisa kuwa watu wa shukrani, kuwa watu wa shukrani. Hata ukimaliza shule hapo bado tuko katika level ya mwishoni ni darasa la saba. Hapo maliza darasa la saba, ufurahie matunda uliopewa na wana TUMSIME. Popote utakapokuwa unaitangaza TUMSIME. Ukipata nafasi unakuja kuwashukuru wale waliokulea. Si ndio? Watu wengi ambao waga tunasahaulika. Sasa niseme tunasahaulika. Hivi na mimi ni mwalimu? Ndio. Na mimi ni mwalimu. Yes, I'm a teacher. Sawa. Watu ambao wanasahaulika ni walimu. Na tunawasahau kwa sababu hasa walimu sio wa vyuo vikuu, sio walimu gani? Walimu hawa wa top class mpaka standard 7 hapa. Ni wachache tunakumbuka walimu wetu ambao ndio walitufundisha muda mwingine hata kuvaa vizuri kaptura. Si ndio? Lakini tukishafanikiwa hao tunawa. Sasa sisi tutakapokuwa tumehitimu darasa la saba, tunaingia sekondari, tunaenda vyuo, keep in mind kwamba niko hivi, nimetengenezwa hivi kwa nguvu ya Mungu kuanzia TUMSIME. Pata nafasi, njoo utoe shukrani. By the way, labda mnamaliza chuo hapa, mkurugenzi atakuwa ameanza kutembea kwa mkongojo kake taratibu taratibu, unakutana naye town kule mjini na popote atakapokuwa, mwambie, mwalimu wangu aliyenilea akanifundisha sisi pengine day one. Sawa, tuwakumbuke hao walimu, ndio tujengea ngazi ile ya kwanza. Tunapoanza kupanda ngazi, kuna ngazi ya kwanza mpaka ngazi ya mwisho. Sasa kabla ya kufikia ngazi ya mwisho, hii ngazi ya kwanza imejengwa na wazazi wetu, imejengwa na walimu wetu wa mwanzo, wakiwemo walimu wa TUMSIME ambao wanawaandaa top class, wanawaandaa la saba kwa ajili ya form 1, kwa ajili ya vyuo. Tunaendelea kuwashukuru pia wafanyakazi. Tukisema kwamba kazi zote afanye mkurugenzi, aingie jikoni, awasongee watoto ugali, akoroge uji, huyo huyo aingie darasani afundishe, haiwezekani. Ndio maana kuna katika maisha kuna mgawanyo wa kazi. Mwambie jirani yako, katika mgawanyo wa kazi unajua wajibu wako. Katika mgawanyo huu wa kazi wajibu wako unaujua na kuutimiza. Hata utasema mkurugenzi labda kwa kuwa na Mrs. yupo. Sasa Mrs. akiingia jikoni atakaye klasi zipo top class mpaka na safu. Nadhani watu wawili haiwezekani. Kwa hiyo tuna maana kuna timu ya wafanyakazi, ya wahudumu katika departments mbalimbali. Ni wito wetu sote kwamba tutimize wajibu wetu katika ushirikiano huo huo tuliotangulia kusema. Kuna mwingine labda amekabidhiwa uangalizi wa watoto, mwingine ni matron, mwingine ni patron, mwingine ni wa store, mwingine ni wa kuhakikisha mambo yanaenda katika shule yetu hii na yanasonga mbele kwa kila mmoja. Maana umekabidhiwa nafasi hiyo kwa ajili ya malezi ya hawa wa kuandaa taifa la sasa na kesho, watoto wetu wapate matunda mazuri ya upendo kutoka kwetu. Tutimize wajibu wetu ili shule yetu mafanikio tunayoyatamani yaweze kusonga na kufikia pale ambapo Mwenyezi Mungu mwenyewe anapenda tufike. Tumsifu Yesu Kristo.
Uliotupa. Tunakuomba wape hao watoto wetu ambao wanataka kumaliza darasa la saba, wape moyo wa kuvumilia na kuendelea huko mbele, e Bwana. Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai wetu uliotujalia, e Bwana.